Sura ya 6 mstari wa 3 nasema, nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana.
Ndio.
Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya vuli inyeshwayo nchi.
Yes. Nchi. Hallelujah.
Amen.
Nashukuru kwa kusoma vizuri. Yangu inasema, yes. Let us know, nasi tumjue. Recognize, tumtambue. Be acquainted with, tufahamiane naye. Msikilize vizuri sana. Usikie maneno hayo yanayotumia. Neno la kwanza ametumia recognize, kumtambua. Haleluya. Nathanieli akamwambia, tumemuona yule aliyeandikwa katika Torati. Maanake alimtambua. Naomba unisikilize vizuri sana. Nyakati za mwisho hizi hautapenya, hautapita kama hutomjua Mungu. Samahani, kuna watu wanamjua nabii wao. Msikilize vizuri, sina ubaya na manabii. Kuna watu wanamjua mchungaji wao, hakuna makosa katika hilo. Na mpaka siku hizi kuna elimu za namna hiyo. Mjue nabii wako, mjue mchungaji wako, mjue askofu wako, mjue mtume wako, vyote vinafundishwa. Sijajua. Lakini anasema tumtambue Bwana. Wewe nyakati za mwisho hizi hautapita. Ulimwengu wa roho una mambo mengi kulingana na nyakati tulizo nazo. Kama Mungu angekufungua macho ukaona katika ulimwengu usioonekana katika nyakati hizi, unaweza kufanya maamuzi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikize vizuri sana. Huyu anasema let us know, recognize, tumtambue. Akasema tumemuona, kwa maana macho yao yalipomuona hayakumuona mwanaume anapita mahali pale, lakini aliona huyu si kama watu wa kijiji hiki, huyu mtu ni yule aliyeandikwa katika Torati. Alijuaje ni Yesu? Tutalipata jibu baadaye. Alijuaje ni mfalme? Alijuaje? Maana kuna watu wengi, na si kwamba Yesu alikuwa na sura ya tofauti sana na wanadamu, maana alivaa mwili wa mwanadamu, alivaa mwili wa namna ya mtumwa. Kwa hivyo, hebu nisikize, na kuna watu wengine wanasikiliza, wanawaza. Siku zote Mungu hawezi kuja ukiwa tayari, ila anataka ufanye maamuzi. Siku zote Mungu hawezi kutokea kwa kuwa ulikuwa tayari. Hapana, inagharimu maamuzi yako. Nisikilize. Tumemuona, maanake alipomwangalia nywele, uso, mavazi, alivyo, ushuhuda wa ndani, akajua huyu ndiye Bwana. Tena huyu ndiye aliyeandikwa katika Torati. Unajua kuna kumsikia Mungu. Na samahani nimesema mapema kwamba kuna elimu, mjue nabii wako, mjue mchungaji wako, mjue askofu wako, mjue nani wa kwako. Nataka nikueleze kibibilia sawasawa na majira ya Roho Mtakatifu na nyakati za mwisho. Nafasi tulionayo sasa kwa sababu ya wakati na majira ya Bwana ni saa, ni majira ya kumtambua Bwana mwenyewe, tena katika viwango binafsi, sio viwango vya kundi, sio viwango vya watu wanatazama nini, sio viwango wanafikiria nini, lakini binafsi tumtambue Bwana yeye aliyeandikwa katika ile Torati. Nasikitika sana pastor, kuna mafundisho yameingia katika kanisa la Mungu na yaita mafundisho gushi.
Yameazimwa mahali yakaletwa katika kanisa la Mungu. Watu wamejifunza sana nabii wao. Hakuna shida, sina kosa na hilo. Na Biblia inaruhusu pia tuwajue watumishi wa Mungu ili tujue kama wako sahihi au hawako. Ni sawa. Tuwajue wachungaji, mitume wetu, wainjilisti wetu. Haleluya. Lakini nikupe ushauri wa neno la Mungu sawa na ilivyoandikwa hapa. Nyakati tulizo nazo sawa na kalenda ya Roho Mtakatifu na unabii wa nyakati za mwisho na mazingaombwe yaliyopo na kile kinachoendelea katika ulimwengu, katika mwili na katika roho, nafasi imebaki moja tu. Ni lazima mtu binafsi amtambue yeye aliyeandikwa katika ile Torati, atambue mwenyewe na aseme nimemuona yeye aliyeandikwa katika Torati, mtu mwenyewe. Ukipata shida na mafundisho haya, sitakuomba samahani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukipata shida na haya niyasemayo.